Karibu katika mwendelezo wa riwaya hii ya kusisimua, Abela Ndiye Muuaji, na hii ni sehemu ya 4. Hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake kubwa, kuthibitisha ili uchunguzi wa kina uweze kufanyika, na kama kweli hakuwa muhusika, basi huenda angeachiwa na muhusika angekamatwa. Watu wote waliokuwa ndani ya mahakama macho yao yalikuwa kwa mtuhumiwa huyo ambaye alipaswa kueleza kwa nini aliua, na kama akikiri kosa lake huenda mahakama ingemfikiria na kumpunguzia adhabu. Aligeuka na kuangalia namna watu walivyojaa humo ndani, na hao wote walikuwa wanajua kwamba yeye ni muuaji na mtu mwenye tamaa zisizo za kibinadamu, kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Na hiyo ndiyo ilikuwa nafasi yake ya pekee kuweza kulithibitisha hilo. Aligeuka upande wa pili ambapo alikuwepo mwanasheria wake Niki. Alitabasamu na kumpa ishara kurilaksi, yaani asipaniki. Kisha Luka alimgeukia mheshimiwa hakimu na kufungua mdomo wake rasmi kuusema ukweli ambao aliujua yeye kwenye nafsi yake. Mimi naitwa Luka, ni mzaliwa wa wilaya Ilemela. Mimi ni kijana wa miaka 32 kwa sasa. Nimezaliwa kwenye moja kati ya familia za kimasikini sana. Nikisema sana namaanisha mama yangu alikufa kwa kukosa nauli ya shilingi 5,000 tu ili kumpeleka hospitali. Nikamshuhudia akifa mbele ya macho yangu nikiwa sina cha kumsaidia chochote. Ile ndiyo siku ambayo nilianza kuuchukia sana umaskini kwenye maisha yangu na kuahidi kwamba nisingeishi kwenye yale maisha kwa mara nyingine tena. Kuhusu baba yangu, kikweli nilikuwa simjui kabisa, maana mama yangu aliniambia kwamba alikutana mwanaume huyo kwenye mihangaiko yake, na mwanaume huyo alidaiwa kuwa dereva malori ambayo yanaenda nje ya nchi. Hivyo walikutana kwa siku moja, na mwanaume huyo alimwahidi kwamba angerudi. Hivyo mama akamwamini. Isivyo bahati, siku ile mwanaume yule hakuwahi kupatikana tena, licha ya mama kumtafuta sana kwenye ile sehemu ambayo walikutana kwa mara ya kwanza, mpaka ilifikia hatua akaamua kukata tamaa. Hivyo akaamua kulea mimba na mimi mwenyewe mpaka pale ambapo Mungu alipoamua kumbeba. Hivyo naweza kusema kwamba kwa kifupi, mimi nimelelewa na mtaa, yaani mitaa ndio inaijua maisha yangu halisia kuliko mtu yeyote yule. Kukosa msaada wa mtu yeyote yule kulinifanya niwe mpambanaji haswa, maana wanasema kwamba yatima hadeki. Ningedeka wapi na mama yangu kipenzi hakuwepo? Moyo wangu na nguvu zangu ndilo lilikuwa kimbilio langu la pekee. Nilipofikisha miaka 23 nilifanikiwa kumpata mwanamke ambaye nilikuja kumpenda sana, na nikahisi kwamba huenda alikuwa pale kwa ajili ya kutengeneza maisha na mimi, na nikawa nipo tayari hata kumwoa. Hakuwa yupo pale kwa sababu ya mapenzi, bali alikuwa anatafuta mtu mwenye maslahi mazuri ndipo akawekeze. Baada ya kujua kwamba nimeyatengeneza malengo yangu yote kwake na moyo wangu nikamkabidhi yeye, ndipo akaamua kuniacha baada ya kupata bwana mwenye pesa. Niliumia sana, ila sikuwa na uwezo wa kushindana, kwani kiukweli nilizidiwa kila kitu na huyo mtu. Hivyo nikaamua kuichukulia ili kama changamoto kwangu na kujua kwamba kumbe wanawake hawana muda na mimi kwa sababu sina pesa. Hivyo sikutafuta mwanamke mwingine ili kumringishia ex wangu, bali niliamua kuitafuta pesa kwa hasira sana. Nilifanya sana kazi za viwandani, nilijituma sana, nilifanya kila kazi ambayo ni ngumu na kunifanya nidhalilike mno. Ila kwangu hakukuwa na kitu kama hicho, kwani nilikuwa nimezoea kudhalilika tangu nikiwa mdogo sana. Ndani ya ule mwaka nilifanya kazi kama kichaa bila kupumzika, huku nikijiwekeza sana kwenye ufugaji na kilimo. Na baada ya huo mwaka nilikuwa mbali sana. Kifupi, maisha yakawa mazuri upande wangu. Nilifanikiwa sana kimaisha ambayo vijana wengi walikuwa wanayaota, basi kwangu nilikuwa nimeyapata tayari. Ukiwa na pesa, watu wengi sana huwa wanalazimisha urafiki kwenye maisha yako. Na hapo ndipo nikakutana na binti mmoja kwenye mizunguko yangu ya kazi, akawa kama rafiki yangu wa kawaida. Kujifanya mtu mwema nadhani ndiko kuliniponza.
Kwani mwanamke yule alionekana kwamba ni mtu ambaye anahitaji sana msaada kwenye maisha yake. Basi sikuwa na namna, nikaamua kumweka karibu ili niweze angalau kumsaidia, bila kujua ule ndio ulikuwa mwanzo wa mwisho wa yale maisha yangu. Kitu ambacho sikukijua mimi ni kwamba mwanamke yule alikuwa ni rafiki mkubwa wa mpenzi wangu aliyepita. Baada ya kupata bwana mwenye pesa, wakati huo mimi sina lolote kwenye maisha yangu. Kufanikiwa kwangu kimaisha kulimtesa sana. Akahisi kwamba huenda nitafurahia maisha bila uwepo wake, wakati yeye alikuwa anahitaji mimi kwenye maisha yangu yote niteseke. Kwa hiyo yule rafiki yake alikuwa pale kwa kazi maalumu. Nilisadiki kauli ya kwamba ni kwa nini watu huwa wanasisitiza sana, ni bora hata uwe na malaya lakini sio kukubali kurudiana na ex wako. Hiyo ni hatari zaidi kwenye maisha yako kuliko hata kuwa na mkopo ndani ya benki ambayo ina riba kubwa ya makato. Ila kuwa na rafiki yake karibu bila mimi kujua ilikuwa ni sawa kwamba tayari nilikuwa nimerudiana naye. Kwenye maisha yangu yote tangu nizaliwe sikuwahi kabisa kugusa pombe. Baada ya mambo yale kunitokea, nilitamani angalau hata ningekuwa mnywaji, maana huenda ningefanikiwa kuukwepa ule mtego. Mwanamke huyu alinieleza kwamba alikuwa na shida kubwa sana na mimi, hivyo aliniomba niweze kwenda mahali ambapo anaishi ili tuongee, maana alikuwa anahitaji kuwepo eneo ambalo alikuwa huru sana kuongea. Hilo jambo kubwa la kibiashara ambalo alikuwa ameniahidi tutaongea. Na kwa sababu mimi nilitamani sana kuwa na watu wenye mawazo makubwa kibiashara, nikakubaliana naye moja kwa moja. Hivyo nikaenda nyumbani kwake. Sikujua kwamba nilikuwa naingizwa kwenye mtego. Ile nimefika kwa mwanamke yule Shakira, alinikaribisha kwa heshima zote juisi ambayo ilikuwa kwenye friji, huku akiwa amevaa nguo za mitego. Jambo lile halikunishtua. Tangu kitambo alikuwa anaonyesha dalili za kunitaka kimapenzi, ila misimamo yangu ilinifanya niweze kumkwepa, maana nilikuwa makini sana kutokuja kuchanganya mapenzi na biashara. Mwisho wa siku yaje yanikute kama yale ya Bwana Ngoswe, karani wa sensa. Baada ya kunywa ile juisi kama mafundo matano, nikawa nasubiri sasa aweze kunieleza kile ambacho alikuwa amenitia ndani ya lile eneo. Nilishangaa sana mtu ananiomba msamaha. Wakati nikiwa nahitaji kumuuliza nini tatizo, niliona ghafla naishiwa nguvu kwenye mwili wangu na kuhisi usingizi mkali sana, mpaka nikawa sioni vizuri mbele. Ila nakumbuka nilimuona akiwa anavua nguo na kuja kunivua zangu, kisha tukaanza kufanya mapenzi. Maana ile juisi ambayo nilikunywa sikujua kwamba ilikuwa ina nini ndani yake. Ilikuwa inanipa mzuka sana wa kufanya mapenzi na sikuelewa tena kilichokuwa kimeendelea baada ya pale, mpaka nilipokuja kushtuka nikiwa nimezungukwa na maaskari wakiwa wamenifinga pingu, huku nikiwa uchi wa mnyama na Shakira akiwa pembeni analia tu. Nilichanganyikiwa sana, nitaka kuuliza nini shida, ila sikupewa hiyo nafasi, maana nilipigwa kofi moja kali sana usoni mpaka machozi yalianza kunitoka. Nikiwa nataka kujinyanyua pale, nilipasuliwa pua yangu kwa kitako cha bunduki na kufanya ianze kutoka damu mfululizo bila kupumzika. Nilipata maumivu makali isivyo kawaida mpaka nikajuta kuzaliwa. Mpuuzi mkubwa wewe! Hivyo vihela vya kula ambavyo mnavipata vinawasaulisha sana mpaka mnahisi mnaweza kufanya lolote lile ambalo mnalitaka nyie. Yaani mtu akikuona unaweza kuhisi wewe ni bonge la bwana, kumbe mpuuzi mmoja tu. Halafu huwa nawatamani sana maboya kama nyie. Yaani tukifika kituoni, wewe mbwa anakwambia utajuta kuishi kwenye hii dunia. Aliongea askari mmoja ambaye kwa lafudhi yake tu niligundua kwamba alikuwa Mkuria. Hapo nikajua kazi ninayo, maana ni watu wenye hasira sana, japo mpaka wakati huo sikuwa nimelijua kosa langu. Wewe ni kabila gani? Aliniuliza mwanaume mwingine ambaye yeye lafudhi yake ilikuwa ya Kisukuma. Mimi ni Msu. Kabla sijamaliza kuongea, alinipiga kibao kikali sana usoni mpaka nahisi nyota zinanijia kwa kasi sana mbele ya uso wangu, kwamba wewe ni domo zege sana mpaka unalidhalilisha kabila letu kiasi hicho. Mpuuzi sana wewe, bora ungeenda kununua hata malaya.
Nyie ndio mnafanya Wasukuma tutukane kila mahali. Utakoma mpuzi mkubwa wewe. Kauli ya yule bwana Msukuma ndiyo ilinishtua, nikageuka kumwangalia Shakira ambaye alikuwa bado analia kinafiki. Hapo nikajua basi nimeshauziwa kesi ya ubakaji kama sio unyanyasaji wa kijinsia. Walinivalisha suruali kibabe kwenye mwili wangu na kunipiga makofi kila wakati, huku akiniita mbakaji. Nikaelewa kesi iliyokuwa mbele yangu. Kichwani mwangu nilikuwa na maswali mengi sana. Kwa nini Shakira alinifanyia ukatili mkubwa kama huo wakati sikuwa na baya lolote kwake? Sikuwa na mtu wa kunipa majibu mpaka siku ambayo nilipelekwa mahakamani ili kusomewa mashtaka yangu ya ubakaji. Hapo ndipo nilipomwona akiwa ameongozana na ex wangu, nikajua basi nimeisha. Niliumia sana moyo kwamba ex wangu ndiyo aliyemtuma yeye kulipiza kisasi ambacho mimi sikumfanyia. Yeye ndo aliamua kuniacha. Mimi nimefanya jambo gani sasa? Ama kweli nyani halionagi kundule. Niliamini siku ile. Ushahidi uliletwa, ulithibitishwa mbele ya mahakama baada ya kumpima kwamba ni kweli aliingiliwa kinguvu, na shahawa ambazo zilikutwa zilipimwa na kugundulika kwamba zilikuwa ni zangu. Hivyo nilikutwa na hatia moja kwa moja. Niliulizwa na sikuwa na namna, maana kuendelea kukataa na ushahidi ulikuwa hadharani, ningeendelea kujiletea matatizo. Hivyo nikaamua kukubali kila kitu, nikiomba sana mahakama iweze kunisamehe au kunipunguzia adhabu, kwani nilikunywa pombe na sikuwahi kunywa hapo mwanzo. Huenda nikiwa kwenye hali hiyo ya ulevi ndio maana nilifanya tukio hilo la aibu, kitu ambacho kilinifanya mimi kumletea maumivu ya hisia Shakira, kwa sababu nilikubali kukiri kosa. Ikaamuliwa kwamba natakiwa kumlipa fidia mwanamke huyo kwa kumuumiza hisia zake, kwani ingechukua muda mrefu sana kurudi katika hali yake ya kawaida. Nikakubali hilo, maana kinyume chake ingenigharimu miaka mingi sana gerezani. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu ya 4. Kipi kitaendelea sehemu ya 5? Ulikuwa nami msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Napatikana kwa nambari ya simu 0718 97 56 59. Fale tafadhal, usisahau kusubscribe channel yetu ya Simulizi Club, kwani burudani ndiyo kwanza inaanza. Chao.